Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Nimekuja tena kupambana katika YouTube yangu channel Babu Bidabida Online TV. Au usisahau kusubscribe, kulike and kucomment ili kupata video zangu na masomo yangu ninayoyatoa kila baada ya siku, Mwenyezi Mungu kuniwezesha, ili hali kunipa sapoti na mimi na kunipa nguvu ya kutoa darasa elimu hii ya mitishamba kiundani zaidi. Pia ukihitaji group langu la WhatsApp nitafute katika namba za simu zifuatazo: 0692008383. Group langu linahusu tiba asili na linahusu kujifunza miti mbalimbali na uganga wa design mbalimbali. Inshallah. Leo hii mti mnaoona mbele yenu, huu mti unaitwa mfunguo. Mti huu una majina mengi sana na kuna waganga baadhi baadhi wanauita lufyambo. Mti huu vile vile bala wanauita busarazena, ushanga wa bibi, macho ya simba. Huu mti unaouona mbele yako, kaligaligo. Mti huu una majina mengi sana sana sana. Mti huu sifa yake unatambaa. Hapa ulipo ni mshachumwa chumwa kwa sababu ni polini na ndio maana unauona uko hivi mdogo, lakini mti huu una uwezekano wa kutambaa na kuelekea mbali sana. Mti huu una kazi nyingi katika tiba. Mimi napenda kutumia ushanga wa bibi. Pia usikose kitabu changu kinachoitwa Ushanga wa Bibi, kiko tayari. Inshallah ukikihitaji nitafute katika namba hizo nilizozitaja hapo. Ila leo hii niwape faida za mti huu. Mti huu unatibu nguvu za kiume kwa wale wenye matatizo ya ulijali. Mti huu unatibu uchawi wa aina yoyote wa kulogwa kwa binadamu aliyeathiriwa na kijicho. Pia vile vile mti huu unatibu chango kwa kina mama, unatibu chango kwa kina baba, ina maana ni ngili ya kushuka ama ya kupanda. Mti huu unafungua vifungo, nuksi, mikosi, kiza, vipingamizi vya miaka na miaka, basi mti huu ndo kiboko. Sasa basi, mti huu majani yake haya tunakuja kuyaangalia. Haya majani ukiyachuma na ukiyatwanga ama ukiyasaga haya, ukitumia kuoga kila siku asubuhi na usiku kwa muda wa siku 7 mfululizo kwa nia yako ya manuizi, basi ndivyo hivyo hivyo itakavyokawa. Mti huu haukwepeshi kwenye mvuto. Mvuto wowote usipoweka mti huu, basi mvuto huo haujakamilika. Mti huu pia unaitwa macho ya simba. Mti huu ni kinga moja kubwa sana ya uchawi, kwa sababu kinga hii kila utakapomeza kidunda chake kimoja kile cha macho mawili, ina maana inakukinga mwaka mmoja. Kwa hiyo ukimeza 7 miaka 7, ukimeza 10 miaka 10, lakini kuna umezaji wake. Leo hii sipo huko, nipo katika masuala ya kutibu nguvu za kiume pamoja na nguvu katika mwili wa binadamu pamoja na kufungua uchawi. Wewe uliathiriwa, kazi haupati, ajira hakuna, basi utaufunywaje huu mti ili mradi ukusaidie? Chukua majani ya mti huu, njoo asubuhi na mapema. Mti huu utajikuta umejikunja kunja, ina maana umetambaa. Njoo unaukunjua, unakata kwenye shina. Ukishakata kwenye shina pale twap, unaukunjua huu mti kwa manuizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii ninaukunjua mti huu na ninakunjua huu ufagio, ninahitaji ukanifagie katika mwili wangu, kama kuna maradhi, kama nililogwa na mchawi wa kike ama wa kiume, kama niliathiriwa na Mwenyezi Mungu tu mwenyewe, basi naomba kwa utukufu wako unifungue, nionekane kwa mabosi, nionekane kwa matajiri wa aina mbalimbali, nionekane katika ufalme, nionekane katika kazi, Inshallah unafungua na unachota majani haya, unapulua haya majani, unaenda mpaka kwako. Ukishafika unayatwanga yale majani. Yale majani changanya kwenye maji, tumia kuoga kila siku. Unachota kidogo kidogo asubuhi na usiku unavyotaka kulala. Nenda kukaoge kwa manuizi ya kuua uchawi katika mwili wako, ya kutoa nuksi. Nuia jinsi unavyohitaji, mti huu ndo hivyo hivyo utakavyokupeleka. Ukinuia wanawake utakupeleka kwa wanawake, ukinuia kazi utakupeleka kwa kazi, ukinuia shida yoyote basi itakupeleka kwenye shida. Hii ndo maajabu ya mti mdogo wa Mwenyezi Mungu, lakini una mambo makubwa katika nguvu za kiume. Mti huu hata kama ulikuwa hanisi wa miaka 100, mti huu una uwezekano wa kukuinua na ukapiga mashuti ambayo ule mpira dakika 120 uwanjani mpaka mwanamke mwenyewe akakukimbia. Unaufanyaje? Unakuja katika shina, unachukua majani yake, yani unachukua mizizi yake ya chini ile, unachimba vizuri, unapata mizizi yako 14. Mizizi ni membamba membamba, kwa hiyo unakatakata vipande vile 14 virefu, usawa urefu wake wa kidole, sawa. Unafika nayo nyumbani, unanunua kuku jogoo. Ukishanunua kuku jogoo wako mmoja, unampika vizuri, unampika kama supu vile ile, lakini unachanganya na mizizi hii mule, unapika supu, unatia chumvi, ndimu, vile vile supu, alafu unakunywa ile supu. Inatakiwa ili ale mtu mwenye ugonjwa wa nguvu za kiume, asile mtu mwingine yote zaidi yako wewe. Ni mara moja tu, ukimaliza kula, wabillahi taufiki, Mwenyezi Mungu atakujalia minguvu ya hatari mwisho wake, na mwenyewe utaona. Na dawa hii sio ya kutania wala sio ya kujaribu, ni inatibu kabisa nguvu za kiume. Sio kwamba inaenda kuchokonyoa eti baadaye ugonjwa unarudi, hapana. Inatibu nguvu za kiume kabisa kabisa. Sasa basi, je, mti huu utautumiaje katika kinga? Mti huu pia unatumika katika kinga. Nifanye fanye vipi ili mradi mti huu uwe kinga, nisiasiliwe na vijicho? Sawa eh? Je, nisilogeke kwa watu? Unachukua tunda za mti huu. Mti huu wengine wanauita msikesike ama msii, una vitunda vyake fulani hivi amazing. Hivyo vitunda unavichukua 7 ama unavichukua hata 14, unavichanganya kwenye tonge la ugali, unaenda nalo mpaka baharini ama kwenye maji yoyote, hata kwenye tank, kwenye swimming pool, yale maji ya kuzama yale, ili mradi usionekane, yani ukiingia kabisa usionekane. Unazama na tonge lako lile, unaenda kulimeza mule mule kwenye maji, huku umeangalia chini, usiangalie juu. Ina maana ukimeza kwa manuizi ya kuweka kinga katika mwili wako, wallahi wabillahi, yoyote ambaye atakaye kusudia kiubaya ataona bahari juu. Na mchawi siku zote kuloga akulogi nyuma, anakuloga mbele. Ina maana lazima ugeuke sura yako kwenye kioo chake ama kwenye rada zake ndio akubomoe. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wewe utampindushia mgongo hatokuona, na kama mtu hauonekani ina maana hauwezi ukalogeka. Sawa sawa, hizo ndo faida za nini za mti huu wa ushanga wa bibi, busara zena, mcheka na mbingu, mcheka na mwana. Pia vile vile napenda kutumia jina hilo kwa sababu huu mti hauna makosa. Sawa eh? Mti huu wa Lufyambo hauna makosa. Inshallah Mwenyezi Mungu ameniwezesha leo hii kuwapa somo na darasa la mti huu. Wabillahi taufik wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kulike and kusubscribe channel yangu ya Babu Bidabida Online TV ili hali kupata video kila mpya itakayotoka ikupatie wewe ndo uwe wa kwanza. Bonyeza kitufe hiko chekundu kilichoandikwa subscribe upande wako wa kulia hapo chini. Pia bonyeza hiyo kengele itakayotokea hapo, ili hali kunipa sapoti binadamu mwenzenu, kunipa big up ndugu yenu mwalimu mnayetoa darasa hili. Inshallah mawasiliano yangu niliyataja, basi wabillahi taufik, tutaonana.